Kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids hatimaye amevunja ukimya na kuthibitisha kuondoka kwake klabuni hapo, akitoa ujumbe mzito kwa mashabiki, wachezaji na uongozi wa klabu hiyo. Davids aliyejiunga na Wekundu wa Msimbazi Julai 5 mwaka 2024 kama kocha mkuu, amedumu kwa siku 443 sawa na miezi 14 ama wiki 63, ambapo katika kipindi hicho ameiongoza Simba kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho, Ngao ya Jamii na Ligi ya Mabingwa Afrika, huku mafanikio makubwa ya kukumbukwa ikiwa ni kuifikisha Simba kwenye fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika mwaka 2024 kabla ya kufungwa na RS Berkane ya Morocco mabao 3-1. Kupitia ujumbe wake wa kuaga mashabiki uliochapishwa leo Septemba 22 mwaka 2025 katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Davids alisema kuondoka Simba ni jambo linalomgusa moyoni, kwani tangu alipowasili alihisi mapenzi na shauku ya klabu hiyo kubwa pamoja na mashabiki wake. Kocha huyo raia wa Afrika Kusini hakusita kumshukuru Rais wa Simba Mohamed Dewji Mo, akimpongeza kwa uongozi wake wa kuvutia, maono makubwa na msaada wa kila mara wakati wote wa majukumu yake klabuni hapo. Aidha, aliwataka wachezaji wa Simba kuendelea kupigania heshima ya klabu hiyo na kuhakikisha wanabeba nembo ya Wekundu wa Msimbazi kwa heshima kubwa. Kocha huyo alihitimisha ujumbe wake kwa kutakia klabu hiyo mafanikio zaidi, vikombe vingi na ustawi wa kudumu katika safari yake ya baadaye. Kuondoka kwa Fadlu Davids kunafungua kurasa mpya kwa klabu ya Simba ambayo sasa italazimika kuingia sokoni kusaka kocha mpya atakayewaongoza kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa msimu huu. Huu ndio waraka alioandika kocha Fadlu Davids kwa wanasimba kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Septemba 22 mwaka 2025. Na nukuu: "Kwa moyo mzito nasema kwa heri Simba Sport Club. Tangu nilipowasili nilihisi mapenzi na hamasa ya klabu hii kubwa pamoja na upendo wa mashabiki wake wa ajabu. Pamoja tulipambana, tukasherehekea na tukawa imara zaidi kupitia kila ushindi na kila changamoto. Ninatoa shukrani za dhati kwa Rais Mo Dewji kwa uongozi wake wa kuvutia, maono na msaada wake wa kudumu. Kwa wachezaji, endeleeni kupambana, kuamini na kuinua nembo ya klabu kwa heshima. Kwa wafanyakazi na uongozi, asanteni kwa imani yenu na kujitolea kwenu bila kuchoka nyuma ya pazia. Kwa mashabiki wa Simba, ninyi ndiyo mapigo ya moyo ya klabu hii. Sauti zenu, nyimbo zenu na mapenzi yenu yasiyoyumba vitabaki milele katika kumbukumbu yangu. Asanteni kwa kuipokea familia yangu kama sehemu yenu. Simba daima itabaki sehemu ya maisha yangu na naiombea klabu mafanikio yasiyo na kikomo, ustawi na vikombe vingi zaidi siku zijazo. Asanteni sana, daima nguvu moja." Mwisho wa kunukuu. Huo ndio ujumbe wa mwisho wa kocha Fadlu Davids akiwaaga mashabiki wa klabu ya Simba ambao amedumu nao kwa takriban siku 443 tangu alipojiunga na klabu hiyo tarehe 5 ya mwezi Julai mwaka 2024. Kwa heri Fadlu Davids, kila la heri uendako.